Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mara ya mwisho kupata bao ilikuwa ni Mwanza kwenye mechi dhidi ya Geita. Alipotoka pale tukaenda zetu Kagera akaumia. Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa kutokea mwezi wa 12 kuja mpaka hii leo hajapata goli kwenye dakika 90 za mchezo. Amefunga kwenye penati pale Morocco, amefunga kwenye penati pale Tanga, lakini kwenye dakika 90 ndo anafunga goli lake la kwanza baada ya miezi 8-9 kupita. Na lile linakuwa ni goli la Simba Sports Club. Tumefurahi wana Simba wote duniani, wana Simba binadamu na wana Simba majini, wote tumefurahi kumuona General amerejea, jenerali wetu, na amefunga goli lake la kwanza. Na kufunga kwake goli lake la kwanza ni kumtengenezea confidence sasa kwamba nimeimarika, niendelee kufunga zaidi. Kwa hiyo ataendelea kufunga zaidi. Mtu pekee ambaye tunasubiri kwa hamu goli lake ni Saido Ntibazonkiza, naye muda si mrefu anawaachia kwanza wengine wafunge funge, naye aje afungue akaunti yake. Mwaka huu tutafunga mabao yasiyopungua 100, magoli 30 ya Baleke. Kiwango cha Moses Phiri kimeimarika pakubwa sana. Na kiwango cha Phiri hakijawahi kuwa na mashaka mashaka. Kilichokuwa kinamlostisha ni majeraha, na unajua ukiumia mchezaji unakuwa unapata ile hofu, unaanza kurejea kwenye game taratibu, unakuwa na mashaka kwamba nikigusa naweza kanumiza tena. Sasa ameimarika kwa kiasi kikubwa, na ili Phiri acheze kwenye ubora wake ni lazima awe fiti kwa 100%. Sasa yuko fiti kwa 100% na tunampongeza sana mwalimu Robertinho, he is very master. Pamoja na ubora na umuhimu wa Moses Phiri, lakini hakukurupuka kumwanzisha moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni hatari ya kuendelea kumuumiza. Ameenda kumpa game time kidogo kidogo, anampa muda kidogo kidogo, amempa takriban dakika 45 na tumeona kile ambacho amekifanya. General anazidi kuimarika, anazidi kwa bora, na wana Simba tumefurahi baada ya muda mrefu kupita. Mmemwona Che Malone Fondoh? Bahati mbaya sana kule wapi Manungu yalifanyika makosa, tukaruhusu goli mbili, lakini Simba tulifahamu kwamba magoli yale mawili ambayo tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Kuna muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxi ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambao anasema Dodoma Jiji wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa. Lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, kwa sababu haijawahi kutokea movement kama ile. Amechukua mali, amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Kumbe kuna mashabiki mpaka majini, mzee wangu, taarifa ikufikie. Sasa upate picha huko walipo majini, majini wa Yanga, majini wa Simba, mashabiki hao lakini alafu wakasirike kwa mfano.
Watagombana wenyewe kwa wenyewe, vita itahusisha ni binadamu.
Sijajua kwa sababu timu zenyewe za binadamu hizi.
Hiyo vita yao kuisije kaka.
Eh? Wagombane kule kule.
Ishie kwao. Ikija huko kwetu.
Kama mashabiki tu ndio vile wakiwa uwanjani, sasa hao jamaa zetu itakuwaje?
Ishie huko huko. Hiyo ya kwao na sisi binadamu tuwe na vita yetu.
Kivyetu vyetu. Wawe na ligi yao wale.
Hii vita yetu wenyewe tu ni ngumu.
Kwa hiyo wawe na ligi yao kule wenyewe.
Wawe na ligi yao. Sababu akichanganya ya kwetu na yao.
Itakuwa mziki. Simba Uranga unasemaje bwana?
Mimi kitu ambacho nimekiona kwa Simba ni jinsi ambavyo wana uwezo wa kutengeneza nafasi katika maeneo yote ambayo wanacheza. Kwa mfano ukiangalia mechi ya jana ya Simba na Dodoma Jiji, magoli yote mawili yametokea upande wa fullback zote mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Goli la kwanza lilitoa assist Shabalala mara baada ya pre assist ya Clatous Chota Chama, lakini goli la pili akatoa assist Shomari Kapombe. Na ulimsikia mara baada ya mchezo kocha msaidizi Kasim Liogope walijua ubora wa Simba katika eneo la katikati ya uwanja na wakaweza kuziba eneo hilo, maanake waliwajeza viungo wengi katika eneo hilo, zaidi ya viungo wanne katika eneo hilo, akina Mtenje Albano, akina Gustava Simon. Kuna muda mpaka Mwana Kibuta akawa na shuka chini pale katika eneo katikati ya uwanja. Kwa hiyo walifanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana katika mechi ya jana ukiangalia eneo katikati ya uwanja, licha kwamba Simba alitengeneza nafasi nyingi, lakini walikuwa na uweledi katika eneo hilo la katikati. Ndio maana hata mpaka dakika 40 ilikuwa bado bila bila. Maanake goli lilifungwa dakika ya 43 akifunga Jean Baleke na ni cross ama niseme pasi ambayo alipiga upande wa kushoto, namzungumzia Shabalala. Kwa hiyo ni kitu ambacho alifanikiwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo eneo la pili kwamba faida ya Simba ni kwamba hao mabeki wake ni mabeki ambao wanakuwa na mchango katika kuzalisha magoli ambayo wamefunga. Ndiyo msimu uliopita Simba amefunga magoli mengi kushinda timu yote, magoli 75, na ukiangalia mabeki wawili Shomari Kapombe na Shabalala, kwa uwili wao niseme walichangia magoli zaidi ya 10. Manake Kapombe alitoa pasi ambazo sita za magoli, lakini Shabalala naye vile vile alitoa pasi sita, manake Kapombe saba. Ni kitu ambacho nakiona jinsi ambavyo hawa wamekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kutoa mchango katika eneo la mwisho la kufunga magoli, na ndio maana wanaweza kuona kuna kipindi hata timu pinzani ambazo wanacheza na Simba wana kazi mbili. Kazi ya kwanza kuwaziba katika eneo katikati ya uwanja alipo Saido Ntibazonkiza na Chama ambao nao ni wazuri katika kupiga pasi za mwisho, lakini eneo la pili ambalo ni la hatari kwa upande wa Simba ni katika maeneo ya pembeni alipo Shomari Kapombe ama Shabalala. Na kuna muda uliona jinsi ambavyo mwalimu alifanya sababu ya kiufundi, alimtoa Chama kaingia Israel Mwenda, na kuna muda kama Kapombe akawa anaingia kati katika kucheza mashambulizi eneo la kati katika uwanja. Kwa hiyo niseme kwa upande wa Dodoma Jiji, kama si nidhamu yao katika eneo zima la kuweza kukaba maeneo hayo, maana kuna muda aliingia Salimini Hoza, pengine wangepata mvua ya magoli, na ndio maana goli ikawa ni mbili, lakini utapongeza Simba kwa quality yao. Kuna muda utaona jinsi ambavyo quality ya mtu mmoja mmoja baina ya Simba na Dodoma Jiji, utasifia Simba kwa jinsi ambavyo wamecheza, lakini kwa ujumla Dodoma Jiji walifanikiwa kuweza kuwaziba katika eneo katikati ya uwanja la Simba kwa jinsi ya kuweza kuwacheza kina Mtenje, kina Salimini Idi Hoza. Lakini kwa Simba ambao unaiona kwa mechi ya jana ni Simba ambayo ilikuwa na utofauti katika eneo la mwisho, maana yake walikuwa na enjoy kucheza mpira, kitu ambacho mashabiki walikuwa wanatamani kuiona Simba ambayo inashinda lakini inacheza mpira wao ambao wameuzoea wa kucheza. Na unaona jinsi ambavyo kwa jana, kama angekuwa makini kwa Louis Miquissone alikuwa na uwezo wa kufunga magoli mawili, maana yake alipata nafasi mbili za wazi ambazo hakuzitumia kwa usahihi katika eneo la mwisho. Na unaona jinsi ambavyo anavyocheza, kwa mfano Baleke mechi ya pili goli mbili, ina maana kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi kwa usahihi, licha kwamba acheze dakika nyingi za kutosha. Maana yake jana amecheza dakika hata 70 hazijafika, alipumzishwa akaingia Moses Phiri, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo unaona anatumia nafasi, na ni kitu ambacho hata msimu uliopita licha aliingia kipindi cha dirisha dogo la usajili, lakini akafunga magoli 8 na unaona ni nyota ambayo inamwakia kwamba huenda kama akaenda mwendo huu ana uwezo wa kuchukua kiatu cha ufungaji bora.
Ndio. Sawa. Tuwape taarifa pia kwamba ile kadhia iliyotokea katika mechi ya Azam na Kitayose ya wachezaji kutotimia, eh?
Ndio.
Ile kadhia, taarifa ni kwamba imemalizika.
Kwa hiyo itatokea tena.
Hatujui, hatuwezi kutabiri kaka.
Utuhakikishie Malibwa.
Nimezungumza hapa na Rashid Hassan ambaye ni mratibu wa kikosi hicho cha Kitayose, ambaye yeye anathibitisha kwamba mambo yote yamekwisha